Assalamu alaikum, karibuni Munira Coastal Food. Leo tufanyeni pilau ya rahisi pamoja na pilipili yake. Na kama huja subscribe kwenye channel yangu, please make sure una subscribe. Na pia tuipatieni video hii ni thumbs up inshallah. So kwanza kabisa tutapima mchele. Mimi nimetumia vikombe hivyo, vikombe vitatu, ambao vikombe vitatu vina make kilo 1.5 ya mchele. So baada ya kuroweka mchele, tutaweka nyama, tutilie na chumvi kwenye moto, tuiwache ichemke. Kisha moja kwa moja tutaanza kukatakata vitunguu kwa slice. So mimi nimetia vitunguu maji vinne, na pia hapa hapa ndo tutatoa tuweke kwenye pilipili. Pilau huwa tamu zaidi inapoingia vitunguu vya kutosha. So tutabandika sufuria kwenye moto, tutie na mafuta ya uto, tuanze kukaranga kile kitunguu maji chetu. Na hapa kwa kando niko na pilipili boga, kitunguu saumu na tangawizi. Nitakatakata pilipili boga, kisha kwenye kinu nitatia kitunguu saumu pamoja na tangawizi ni ponde. Alafu kwenye spices nitatia cumin seed, nitatia na cinnamon na cardamom, nitatia na karafuu, hizo ni karafuu ama rungu za moi. Kisha nitatia na pilipili manga. Alafu zote nitaziosha, naona huwa zinakuwa na uchafu, so nitaziosha kisha nizi drain. Alafu huku kitunguu changu kimeshalainika, nitatia ule mchanganyiko wa kitunguu saumu pamoja na tangawizi, kisha tuzikarange pamoja mpaka kitunguu saumu, yani uanze kusikia harufu ya kitunguu saumu. Kisha kwa sababu tunapika na pilau pamoja na pilipili yake, basi nitainjika sufuria nyingine kwa kando, alafu nitagawanya kitunguu, nitatoa tu kidogo, tuviache vikarangike. Hii itakuwa ni mchanganyiko wa pilipili. So sufuria zetu hapa ni mbili, moja ni pilau na hichi kidogo ni cha pilipili. Baada ya kutenganisha, nitatia pilipili boga pamoja na spices zile mix, cumin seeds. Alafu huku inakarangika, nitaongeza mafuta kidogo kwenye kisufuria cha pilipili, niweke na tomato. Hizi tomato nimezigrate. Kisha nitatia na the reds, mimi naziita the reds, lakini hapa kuna chili flakes. Alafu nitatia na cayenne. Cayenne inawasha lakini sio sana vile, si kama chilies. Unaona hii chilies inawasha sana, so nitaitia kidogo, na paprika huwa haiwashi kabisa. Pia nitaichanganya, lakini harufu yake huwa ni nzuri. Kisha tutatia na chumvi kiasi kile tutakachopenda wewe mwenyewe, tuiwache ipikike. Kwenye sufuria ya pilau tutatia nyama ilikuwa imebaki na supu, so nitaitia yote, na hii nyingine imeingia kwenye pilipili nitaitoa nioshe ndo niweze kuiregesha, maanake hapa kushachanganyika mchanganyiko wa masala itakuwa inawasha. So tutachanganya vizuri sufuria letu la pilau, tuache mpaka haya maji ama hii supu ya nyama iweze ku reduce. Naona kama hivi imeweza ku reduce. So ikireduce kama hivyo, tutatilia maji. Maji napima, ona nilitumia kikombe kile kupimia mchele, nilifanya vikombe vitatu. Kwa hivyo kwenye maji pia nitafanya vikombe at least vinne, kwa sababu hapo tayari iko supu kidogo, so nitahesabu vitatu na nusu. So hicho ni cha pili, nitatia na hicho cha tatu na nusu. So tutaifinika tuiwache mpaka ichemke, lakini unaweza ukaonja mwanzo. Hapa mimi nilionja yangu na nikaona haina chumvi, nikaweza kuongezea chumvi, kisha nikafinika, nikawacha mpaka ichemke. So ikishachemka kama hivi, yani toko toko, mashallah, tutaweza kutia ule mchele wetu tulioroweka pale awali. Kisha tutaukoroga mchele, tuuache sasa uchemke mpaka maji yote yaweze kukauka vizuri, kisha ndo tuufinike. So moja kwa moja tutaelekea kwenye pilipili yetu.
So pilipili yetu naona imekauka vizuri. Tatia kijiko cha tomato paste. Alafu pia utaweza kuonja chumvi kama chumvi imetosha ama chumvi haijatosha. Lakini mimi awali nilitia na ilitosha. Na hayo ni maji ya limau. So nitatilia maji ya limau, malimau mawili. Haya, upande hunu kwenye pilau napo naona maji yameshakauka. So hutaukoroga mchele, unaona mimi vile ninavyofanya sikorogi. Yaani naweka tu mwiko mwisho na mwisho, yani kuupindua tu, hatutaki mchele wetu ukatike katike. Kisha mimi hupenda kutia na ama kunyunyizia mafuta ya uto kidogo. Kisha tutafinika na aluminium foil, alafu tuifinikie vizuri. Tutapunguza na moto mdogo mdogo, tuache pilau yetu ikauke. Na upande huu nao pilipili naona mashallah imekuwa tayari, nimeitia kwenye bakuli lake, ready to serve hiyo. So after 15 minutes tarejea tuangalie wali wetu ama pilau yetu, na naam, si unaona vile ilivyo, pilau imeshambuka moja moja na pia imekauka vizuri, mashallah tabarakallah. Haya, kama huja subscribe kwenye channel yangu, please make sure una subscribe, pia unaipatia video hii ni thumbs up. So wali wako ukishaiva kama hivi, ni raha kwenye pilau uache kidogo, yani uzimie moto uache ukae at least for 5 minutes ndo upakue. Unaona kama huu wangu umekaa kaa kidogo, si unaona vile umezidi kushambuka, yani kuliko kuupakua pale kwa pale. Sasa hapa mimi nitapakulia mtu wangu wa kwanza ili aweze kula. Karibuni tena Munira Coastal Food kwa mapishi mengine insha Allah. Na pia unaweza kuweka suggestion hapo kwenye comments ukasema pengine next ungetaka tupike nini insha Allah. Karibuni.